Nimekuita unipatie msaada na sio kuendelea kunisimanga na kunichanganya Suzi.
Sikia Switi, wewe ni rafiki yangu na ni mwanamke mzuri sana, na isitoshe nakupenda mno, na unapokosea ninakwambia kwa huko unapoelekea siko kabisa.
Kama huna msaada, sikuhitaji tena. Ondoka nyumbani kwangu, nitajua cha kufanya mwenyewe.
Sawa, mwite huyo mastermind wako aje kutoa kwenye huo msala.
James, nakuhitaji nyumbani kwangu. Njoo haraka sana.
Sawa.
Kwenye maisha tunajifunza ni namna gani ambavyo tunaweza tukaishi na marafiki wetu wa karibu ambao tunawaamini, jambo ambalo halina garantii, kwani ni ngumu sana kumfahamu ni rafiki yupi mwenye urafiki wa kweli. Na kila kitu tunajifunza kwenye hii hapa series ya First Love. Kevin na rafiki yake wa karibu kabisa James, rafiki ambaye anamwamini na ambaye wameshare vitu vingi sana. Switi na rafiki yake wa karibu kabisa Suzi, rafiki ambaye wameshare vitu vingi sana. Niseme tu asante kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii, na kwa wewe ambaye haujasubscribe tukuombe tu usubscribe channel hii ili kuzidi kujipatia uhakiki wa kupata vigongo vikali vinavyodondoka kwenye channel hii. Rafiki wa karibu wa Switi na si mwingine ni Suzi. Amekuwa ni mtu ambaye akimshauri vitu vingi sana na vya maana, lakini Switi kwa hivi karibuni amemuona Suzi ni kama mnafiki kwake. Lakini yote hii ni baada ya Suzi kumshauri kitu ambacho ni cha ukweli na ambacho kitatengeneza maisha yake. Mgogoro mzito unaibuka kati ya Suzi na rafiki yake wa karibu Switi, na hii ni kutokana na Switi kufosi mapenzi kwa mwanakaka wa kuitwa Kelvin, jambo linalomfanya Switi amwone Suzi si rafiki wa kweli bali ni mnafiki. Lakini hii yote ni kutokana na Suzi kuwa na msimamo thabiti na maridhawa kwa rafiki yake Switi ambaye anampenda kabisa toka moyoni, kwamba kaa mbali na Kevin. Kevin ana mahusiano mengine na achukulia kila kitu kilichotokea kwako kilitokea ni kwa bahati mbaya. Wewe ni mwanadada mzuri na unayejitosheleza, huna haja ya kutumia muda mwingi kumwaza mwanamume ambaye hakuwazi, kuwaza kuharibu kitu ambacho kimetengenezwa kwa muda mrefu. Kevin tayari yupo kwenye mahusiano, anaye mwanadada anayempenda sana na anaitwa Anna. Huna haja ya kwenda kwa matabibu ili tu kuhakikisha unamshawishi au kwa kumdanganya bwana Kevin, kwani kama unamdanganya sasa, ipo siku Kevin atatambua ukweli, na akishatambua ukweli mapenzi yenu atakuwa kwenye wakati mgumu sana. Huyu ni rafiki yake Suzi akimshauri rafiki yake Switi, lakini Switi amekuwa amuelewi kabisa, kwani rafiki siku zote waga anataka ashauriwe kile kitu ambacho kipo tayari akilini mwake. Unapoenda tu kinyume na kile ambacho kipo akilini mwake, basi wewe si rafiki. Urafiki huu bana. Kevin na rafiki yake James. James amekuwa ni ndumila kuwili akimng'ata Kevin na kupuliza. James amekuwa akitumika na mwanadada wa kuitwa Sweet kuhakikisha Sweet anakuwa karibu na Kevin. James bila aibu amekuwa akimshawishi James na kumpanga mwanadada wa kuitwa Sweet ni nini ambacho anachopaswa kukifanya ili kuwa karibu na bwana Kelvin. Kwa upande wa Kelvin, James amekuwa ni rafiki mnafiki, kwani kile anachomshauri si kile ambacho kinachoenda kumjenga bwana Kelvin, bali kile kinachoenda kumpoteza kabisa bwana Kelvin. Urafiki huu James na Kelvin, ni wapi bwana James anapompeleka Kelvin, wakati ndo mtu mkubwa au ndo mastermind wa mwanadada wa kuitwa Sweet ambaye anatumika ili kuhakikisha tu James anahakikisha bwana Kelvin anakuwa sambamba na Sweet na kumwacha mbali kabisa Anna, mwanadada ambaye Kelvin anampenda kweli kweli. Urafiki huu lazima tutambue ni nani ambaye tupo naye Kwenye maisha haya. James kawa mnafiki kwa rafiki yake wa damu Kelvin. Suzy kaonekana mnafiki kwa rafiki yake anayempenda Sweet. Fuatilia katika kigongo hiki hapa cha First Love ujue rafiki ni mtu wa namna gani.